Ya, mwalimu, umefanikiwa kupata alama tatu japo bao lenyewe limepatikana kwenye dakika za mwisho kabisa za kipindi cha pili. Ugumu ulikuwa wapi ama aina ya mchezo ilikuwa ni aina gani iliyopelekea matokeo ya namna hii?
Kwanza tumshukuru Mungu kwa kuweza kupata matokeo haya. Nafikiri tulikuwa wazuri katika vipindi vyote viwili. Vya kwanza kama walivyokuwa Prison walirudi katika bloko ya nyuma, ilicheza kabisa chini kabisa, na siku zote nasema ukicheza na timu kama hiyo inakuwa ni ngumu sana kuweza kupata matokeo, lakini tulitengeneza nafasi kipindi cha kwanza, tungekuwa makini tungeweza kupata goli moja au mbili, lakini tumeweza kupoteza nafasi. Na katika mpira wa mchezo kama mtu anacheza chini sana, nafasi ni chache, unapozipata lazima uzitumie, tuliweza kuzipoteza. Kipindi cha pili tulikuwa wazuri tena zaidi kuliko kipindi cha kwanza, kwa sababu tena ukiangalia wenzetu walirudi nyuma vile vile, tumetengeneza nafasi na hatimaye tumepata nafasi katika nafasi moja, nafasi nyingi tumetumia moja. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuweza kupata pointi tatu muhimu kwa leo.
Asante mwalimu, nakaribisha maswali.
Coach, hii ni mechi ya mwisho kabla hujageuka kwenye mashindano ya kimataifa. Unaridhika na safu yako ya ushambuliaji katika kutengeneza na kutumia nafasi?
Nikikwambia naridhika, siridhiki kwa sababu ndio wachezaji tuliokuwa nao na ndio wachezaji ambao naweza kusema kwamba misimu miwili mitatu wamekuwa katika juu sana. Kwa mchezaji kutokea vitu vya namna ni vitu vya kawaida sana. Kwa hiyo tuna muda karibu na siku 6 kuweza kuongea nao, kuweza kuwarudisha, kuwatengeneza kisaikolojia, kuhakikisha tunaenda kufanya vizuri katika mechi yetu inayokuja.
Swali la pili.
Kocha, hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana.
Ukirudi nyuma mchezo uliopita ulimtumia Jerishoji sasa Jimmy pamoja na Sako kusaidia kwenye kufungua defense line ya Prisons. Hii leo tumeona kwamba Mbeya Kwanza na yenyewe walirudi kama na mfumo wa low blocking. Walikuwa wanapata shida sasa kwenye kuifungua Mbeya Kwanza. Sasa tatizo lilikuwa ni nini? Je, ukuona ni muda sahihi wa kuingiza Jimmy pamoja na Sako kuweza kusaidia kufungua safu ya ulinzi ya Mbeya Kwanza?
Nafikiri hatukucheza vibaya na tuliweza kuwafungua tu, isipokuwa kwamba tulitengeneza nafasi chache ambazo tuliweza kuzikosa. Kwa hiyo nafikiri hata waliocheza waliweza kufanya kazi ambayo sisi tulienda kuwatuma. Kwa hiyo hawakuwa vibaya, walikuwa vizuri, na ndio maana tuliweza kuweza kushambulia sana kipindi cha pili na kuweza kupata goli hilo moja.
Swali la tatu. Yes.
Mwalimu, kona 9 ambazo zimeweza kutengenezwa kwa Simba kwa siku ya leo, hakuna hata moja ambayo imeweza kuleta matunda. Hili mwalimu unalizungumziaje?
Ni kweli, lakini ndio ile nakwambia nafasi, ukiangalia kwenye kona 9 kuna kona kama 3 4 ambazo sisi tumeziwini, mipira ya kichwa ambayo haikuwa target nzuri, ilikuwa kwenda juu, tungetulia tungeweza kupata matokeo, lakini tutaendelea kuyafanyia kazi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha tunafanya vizuri katika upigaji wa kona na kuweza kuscore.
Sawa, mwalimu, niruhusu swali moja kutoka kwa makocha ambao wako kwenye mafunzo. Yes.
Mwalimu Matola, hongera kwa matokeo.
Asante.
Katika kabla ya mchezo tukaona warm up with a ball ambapo wachezaji walikuwa wanajaribu kupiga mpira kwenye space. Ina maana kwamba ndio mbinu ambayo ulikuwa ingekuwa ya kukusaidia zaidi, lakini hatukuona hiyo mbinu ikitekelezwa, na pale ambapo walipokuwa wanajaribu walikuwa mipira ilikuwa inadondokea kwenye sita na ikawa rahisi kwa golikipa kuikamata mipira. Nini kilifeli?
Mbeya Kwanza walituheshimu na walirudi nyuma wote, kwa hiyo hawakutupa nafasi ya kuweza kupiga mpira mirefu na kudondokea nyuma ya mabeki ili kuweza kukimbia, kwa sababu ukiangalia walikuwa karibu sana na goalkeeper na ilikuwa ukipiga mpira mirefu ile basi goalkeeper inakuwa ni kwake rahisi sana kucheza. Kwa hiyo kikweli waliweza kufanikiwa kwenye hilo. Kwa hiyo kulikuwa kuna njia rahisi zaidi ya kucheza pasi fupi fupi za haraka ili kuweza kupenya ngome yao kwa mipira mirefu, kwa sababu walikuwa wameziba sehemu zote, ilikuwa ngumu sana kuweza kupita.
Asante mwalimu, na nakutakia maandalizi mema ya michezo inayofuata.